Point ni zaidi ya habari.
Yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na asasi za kiraia zina nafasi za kipekee katika kufanikisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hivi sasa, kwa mujibu wa maelezo tuliyoyapata hapa kutoka kwa waratibu, kutoka kwa mwenyekiti na kutoka kwa msajili, kuna mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaliyokwisha andikishwa zaidi ya 7,000. Hii ni idadi kubwa na ni mtandao mkubwa na mpana ambao unao uwezo wa kuleta matokeo chanya ukitumiwa vizuri katika jukumu kama hili tulilo nalo la sensa. Hivyo serikali inaamini kuwa kutokana na upana wa mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini ambaye yanatoa huduma ama kufanya kazi na wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, mashirika hayo yana uwezo mkubwa wa kusaidia kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kuhusu kushiriki kikamilifu kwenye sensa. Mheshimiwa Rais alieleza hivyo kwa kutambua kuwa kazi ya uzalishaji na usambazaji takwimu ni zoezi shirikishi, linamhusu kila mdau katika mfumo wa taifa wa takwimu ambao hujumuisha wazalishaji na watumiaji wa takwimu.